Okay guys, how about you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo bwana, nataka nionyeshe kitu kimoja. Kama mnavyojua mimi huwa natengeneza hizi extension nyingi sana. Kuna extension mojawapo hii hapa ya kudetect kama website yako ni WordPress au ni website nyingine, ina details zote, plugin na ina marketplace sehemu ambayo nini. Na ni nyingine hii ya Pomodoro. Najua hii nishaelekeza watu. Kwa hapa mimi nina muda wangu nimeweka kwa ajili ya mambo yangu. Lakini leo nataka tujifunze kidogo, kuna hii ambayo nilitengeneza muda muda. Hii inaitwa, ngoja ni clear all. Hii inaitwa email extractor. Maana yake nini? Maana yake naingia kwa mfano, hii ni nimeingia chuo kikuu cha Mzumbe. Kwa mfano labda nataka ni kuna mwalimu, kuna lecturer au kuna nani wote ambao nilikuwa nataka labda niongee naye, au kuna baadhi ya vitu nilikuwa nahitaji kujifunza, lakini mfano email hii hapa juu sijaiona. Kwa hiyo nimeingia kwenye page ambayo email hapo juu sijaiona. Kwa hiyo nataka nijue na uwezo wa kutoa email kwenye hii website, sawa? Kwa hiyo nitakachofanya nitabonyeza hii hapa email extractor. Nikibonyeza inakuwa hivi. Umeona? Inakuwa hivi. Hapa hii field imeonyesha na 10, na uwezo wa kuongeza hizi zikawa hata 20. Umeona hizi? Napandisha hata 20, lakini nani ni maximum bulk, yani ni bulk message nani scan maximum ya pages ni 50. Kwa hiyo ina scan hii website yote ikiwa hizi Mona Alumni Times Umuru zote hizi ni nani, ni pages. Kwa hiyo itascan hizi pages zote hizi bila hata kuzifungua. Sio lazima labda hata niende labda mpaka chini huku and then ndo ni click hii, hapana. Yenyewe ina scan kila kitu. Kwa hiyo okay, twende labda 20, chukua 50. Haya. Kwa hiyo mimi nitachosema hapa kuna scan current page, mimi nitasema ni scan hizi page zote hizi 20. Kwa hapa nita start scan. Bulk scan started. You will be notified when it is complete. Okay. Hii inaonyesha kwamba ikiwa imesha maliza hiyo kazi itanitaarifu. Lakini kama unavyoona hakuna taarifa yoyote iliyonipa, lakini uzuri imesha kamilisha zoezi letu. Umeziona hizi email zote kama za wafanyakazi za nani zote ime extract. Kwa mfano kama hii umeona hapa hii mu@mu.ac.tz. Kwa hiyo kuna hiyo mu@mu ilikuwa mwanzoni kabisa, ngoja tuiangalie ilikuwa kuna sehemu niliona hapa. Where is mu? Where is mu? Where is mu? Where is mu? Hii idea nilikuwa na hii hapa. Umeona? Kama unaona vizuri hapa mu. Kwa hiyo kweli inafanya kazi na inatoa Mrisho Mapula. Kwa hiyo ninaweza kuexport kwa CSV. Ukisema export hii hapa imesha download. Na uwezo wa kuexport kwa by domain, inaweza kuexport as a text file, text hiyo hapo boom. Kwa hiyo text kwa mfano tukija hapa kwenye text hii hapa email boom, una click hapo. Ukiclick hizi hapa zimekuja zote faster. Kwa hiyo ni email za watumishi wote wa Mzumbe ambao wapo kwenye nani, kazi imefanyika vizuri, extension inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Niuze kwa shilingi ngapi? Hii ilikuwa ni 20. Kwa hiyo hapa tuliweka 20, naweza nikaweka hata 50, naweza nikaweka 60. Sema nani current ile ya nani ya ngapi haijaja. Kwa hiyo ndio hizo hapo. Ngoja tuzihesabu hizi ambazo zipo huku zilikuwa ngapi? Ngoja tuziweke hapa tuzihesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Zimezidi 50. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Zimezidi. Hapo 20, 30, 20, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 30, 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo ni kama 37 hivi, inamaanisha zimezidi. Kuna ya kwanza ilikuwa ni hii. Umeona hii ilikuwa ni 10, inaona ni 10, 1 2 3 4 5 6 7 8. 10 ili nani ili extract 8. Kwa hiyo kwenye 20 ime extract zaidi ya 20. Okay, haina shida. Kikubwa nilikuwa tunahitaji tupate hizo nani zote. Kwa hiyo kama unavyoona tumepata hizi zote, na hapo tungeweka 50, maana yake inge extract zaidi ya 50. Hizi ni page. Okay, nimeshaelewa. Hizi sio namba ya email, hizi number of pages ya hii nani.
Hii website. Kwa hiyo ime extract, sio email, ime extract number of pages. Kwa hiyo ukisema labda ni extract labda current page, kwa hiyo itanipa email za kwenye current page. Kwa mfano hebu tu extract hii. Hii itakiwa nizi nani. Okay. Ngoja ni clear kwanza. Clear. Hebu tufanye huku. Umeona? Kwa hiyo scan current page imenipa hizi barua. Kuna huyu mua at mu, mu at mu, mu at mu, afu kuna barua at mu. Hii barua at mu ni hii hapa juu. Niko hii hapa barua at mu. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo inafanya kazi vizuri. Haya, how do I make money out of it? Nawezaje kutengeneza pesa? Taonyesha jinsi gani ya kutengeneza pesa kwenye hii kitu. Well, inafanya kazi. That's K. Hii nimeitengeneza muda jamani, nilitengeneza si mwezi wa 12, mwezi wa ilikuwa nilitengeneza mwezi wa 4 hii. Okay guys, have a nice day.